Umewahi kujiuliza kwa nini unaomba baraka lakini huoni kubarikiwa? Umewahi kujiuliza kwa nini vitu vingi ambavyo Mungu amekuahidi, ukifanya assessment, ukifanya ukaguzi na ufuatiliaji wa maisha yako, vitu vingi huna, vitu vingi havipo? Unajua sababu ni nini? Nimekuja kujifunza hivi karibuni ya kwamba mwizi nambari moja wa baraka zetu, jambazi mkuu wa zawadi ambazo Mungu ameahidi kutupa bure na ambazo ameshatoa, ni hofu zetu, ni hofu zetu. Sasa ninaposema hofu, naomba tuende sawa hapa. Kuna aina mbili za hofu katika mambo ya rohoni. Tuna aina mbili za hofu. Kuna hofu moja inaitwa hofu ya Mungu. Hofu nyingine ya pili tunasema ni hofu ya shetani. Sasa hii hofu ya shetani hii ndio hofu kuu ambayo inaongoza maisha ya watu wengi. Sasa hofu ya Mungu ni nini? Hofu ya Mungu kwa lugha ya Kiingereza vyote ni neno moja, tunatumia neno fear, kumcha au kumhofu Mungu. Kumhofu Mungu ni kumpenda sana Mungu kiasi kwamba unaogopa kumkosea. Yaani, naogopa kumkosea. Nao mfano, nikupe mfano. Yusufu alipoombwa kufanya tendo la ndoa na mke wa Potifa, si unasikia alivyosema? Anasema, niutendeje ubaya huu niweze kumkosea Mungu wangu? Yaani nitafanyaje jambo hili? Sio kumkosea mwenye nyumba, mume ole mama, kwa sababu watu wengi wanaogopa kutenda dhambi kwa sababu atamkosea mama yake, baba yake, mke wake. Kiwango cha juu kabisa cha hofu bora yenye kuleta mambo chanya na kuvuta mambo matakatifu, hofu yenye kuvuta baraka ni hofu ya kufanya mambo kwa kuogopa kumkosea Mungu, na sio mtu, sio kanisa, sio mchungaji, sio baba, sio mama, sio rais, sio serikali. Hofu ya kuogopa kufanya vitu kumkosea Mungu. Lakini hofu hii ya pili, hii hofu hii ambayo tumesema ni hofu ya kishetani, ambayo inaweza tukaigawa sehemu mbili. Moja, unaweza shetani akapitia vitu, akapitia watu, akapitia hali, akapitia mazingira kukutia hofu. Hii hofu ndio hofu mbaya kabisa. Hii ndio tunaisema hofu ambayo ni mwizi wa baraka zako, ni mwizi wa baraka zako. Sasa dawa ya hii hofu ni nini? Dawa ya hii hofu ni imani, ni imani. Sasa kabla tujaenda kwenye mfano, hebu nikupe mfano huu wa awali. Mfano wa awali ni mtu wa Mungu anaitwa Ayubu. Ayubu. Unajua, ili uelewe sayansi ya majaribu ya Ayubu, inabidi umsikilize Ayubu mwenyewe. Acha stori za barabarani. Unajua, Bwana alipomruhusu shetani amjaribu Ayubu, mfululizo wa majaribu ya Ayubu ulizingatia sana vitu ambavyo Ayubu alikuwa anaogopa visimpate. Design ya majaribu ambayo shetani aliyadesign kwa ajili ya kuanza kumshambulia Ayubu baada ya kufunguliwa milango na Mungu, ruhusu kufanya unavyomtaka ila usimtoe uhai wake, hakwenda tu randomly, hakwenda tu kwa kubatisha batisha, kwa kupapasa papasa. Angeweza kumkosa Ayubu. Shetani alianza kwa vitu ambavyo Ayubu alikuwa anaviogopa. Unasema unatoa wapi haya mambo? Ayubu mwenyewe anasema katika kitabu cha Ayubu 3 na ule mstari wa 25. Ayubu 3:25, Ayubu anasema hivi: maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo nilitialo hofu hunilijia.
hunijia. Yani anasema jambo hilo nilichalo, a thing that I greatly fear came upon me. Jambo ambalo nilikuwa naliogopa sana lisinipate, jambo ambalo nilikuwa naliwazawaza na kulihofia hofia sana ndilo ambalo lilinipata. Kwa Ayubu alikuwa anaogopa sana kufiwa na watoto wake. Shetani akamuibia baraka za watoto akawaua. Jambo ambalo alikuwa anaogopa sana kupoteza mali, akapoteza. Ayubu alikuwa anaogopa sana kupoteza jina na umaarufu, likapotea. Jambo ambalo nilikuwa na nilichalo, jambo nilikuwa naliogopa sana lisinipate, ndilo lilonipata. Nalo nilitialo hofu hunijia. Kila ambacho nilikuwa nakiogopa kisimpate ndicho kilikuwa kinampata. Kwa nini? Sayansi ya shetani ni kwamba kile ambacho unaogopa sana kukipata kisikupate, maana yake imani yako ndicho iko katika hicho kitu, na kwa sababu imani inakuwa haiko kwa Mungu, ipo kwenye hicho kitu, ni rahisi shetani kupitia hicho kitu kukujaribu. Ayubu pamoja na hiki alichopitia, bado kwa sababu alikuwa ajui yanayompata chanzo chake ni nini, ni Mungu au chanzo chake ni shetani au ni yeye au ni majanga ya asili, alikuwa haelewi. Alipoelewa, Ayubu akashinda kwa imani. Ayubu tu akaendelea kumtafuta Mungu kwa kupapasa. Alipopata njia akasema, mtetezi wangu yu hai. Pamoja na haya yote haya ananipatia, lakini mtetezi wangu yu hai. Ngoja nikwambie, dawa pekee ya kudili na hofu zako na madhara ya hofu zako ni kumwangalia Mungu mtetezi wako. Acha mambo yaje, lakini ukianza kuangalia hofu zako, mashaka yako, wasiwasi wako, unaalika hayo unayoyaogopa yakupate. Ndio maana hata kufa, acha kuhofu kwamba nitakufa, nimeenda ukisikia tu ajali, mama nakufa. Mambo ya kufa kwako yako mikononi mwa Mungu wako. Watu wa Mungu tunaongelea uzima muda mwingi, hatuongelei vifo. Maana ukiongelea vifo, jambo nilolihofu sana ndio litanipata. Kimsingi hata maandiko yanasema 18, nafikiri Methali inaeleza vizuri ya kwamba mtu atakula matunda ya kinywa chake. Listi ya hofu zako ndio inakuwa listi ya uhalisia wako. Na dawa ya hofu sio ujasiri. Unaweza kuwa na ujasiri mchafu, ujasiri wa kiibilisi. Hata watu wa dunia ni majasiri. Dawa ya hofu ni imani katika Mungu, ni imani katika Mungu. Dawa ya hofu ni kuto kuangalia vinavyokutia hofu na kumwangalia Mungu Yesu, kiboko wa hofu. Kwani hatuna mfano? Biblia imetupa mfano katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 14 kuna story hapa ambayo inatuingizia kidogo wazo ili iweze kusimenti, iweze kukaa vizuri katika fahamu zetu. Mathayo 14 na ule mstari wa 29 na 30. Kitabu cha 25, tusome 20 kuanzia 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo.
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Na walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Hapa kuna funzo hapa. Hapa kuna funzo hapa. Na hili funzo ukilizingatia litabariki sana maisha yako. Na hili funzo ukilizingatia litakusaidia sana. Yesu alitembea juu ya maji. Muujiza ambao wengi wanaupinga, wanasema higher critics, wakosoaji wakubwa wa Biblia watakwambia ni kwamba ilikuwa ni msimu wa baridi, kwa bahari ilikuwa imeganda, kwa Yesu alikuwa anatembea juu ya barafu. Kwa hata barafu ni maji ambayo yamechangamka kidogo. Sasa hizi ni mambo ya kijinga ya watu ambao wana akili, ambao watambui uweza wa Mungu na Mungu ni nani. Ili ujue kwamba Yesu alikuwa ni Mungu na alikuwa anaweza kutembea juu ya maji. Nikupe hii afu ndo tuende kwenye hii hofu na hii mada ya msingi ambayo nataka nimalize nayo. Kitabu cha Ayubu 9 mstari wa 8 kinamuelezea Mungu. Mungu kwenye maji yeye anatembea anafanya anavyotaka. Ayubu 9 mstari wa 8 anasema hivi: ambaye peke yake ni mwenye kuzitandika mbingu na kuyakanyaga mawimbi ya bahari. Yesu ambaye ni Mungu aliyakanyaga mawimbi ya bahari bila kuzama ndani ya maji, ambaye peke yake huzitandika mbingu na kuyakanyaga mawimbi ya bahari. Kwa Yesu alikuwa anatimiza unabii na uthibitisho ya kwamba yeye ni Mungu. Sasa Petro akasema, na mimi naomba ni kufuate, nitembee hapo juu ya hayo maji. Yesu akamwambia njoo. Wakati anatembea kwa kutii kauli ya Yesu, kwa kufokasi kwa Mungu na uweza wake, akajikuta anaanza kujiangalia na kuangalia upepo na kuangalia changamoto na kuangalia mashida. Ndipo akaanza kuzama ndani ya maji. Akasema, Yesu akamwambia, mbona mliona? Akamwambia, mbona mliona mashaka? Mbona mliogopa? Kwani mnaogopa? Kwa sababu Yesu anajua siri ya hofu. Hofu ndio inaiba baraka zako. Baraka ya kutembea juu ya maji, maji ya magonjwa, maji ya changamoto, ambao usipomwangalia Mungu yatakumeza. Usipomwangalia Yesu yatakumeza. Maji ya ufukara utakumeza. Maji ya ukosefu wa ajira yatakumeza. Mwangalie Yesu. Petro anatufundisha jambo moja, ya kwamba tumwangalie Yesu, tumwangalie Mungu. Focus kwa Mungu na uweza wake. Usifocus kwa haya ambayo huna, kwa haya machangamoto. Huyo Mungu ni kiboko kwa kila changamoto. Ngoja nikwambie, moja ya sifa ya Mungu kwa mujibu wa 9:8 Ayubu ambaye tumejifunza siku ya leo ni kwamba Mungu wako yuwaweza kutembea juu ya maji. Na hii sifa katika hii story alimpa Petro, na Petro akatembea juu ya maji kama Mungu. Maana yake nini? Yesu ni Mungu. Wakati Yesu anapotaka kukufurahisha, anapotaka kukubariki, utakapoamua kutembea katika imani, baadhi ya sifa ambazo hizo sifa anazo Mungu peke yake, zile attributes za Mungu hutoa kwa watu ambao wameamua kuwa marafiki zake na kutembea kama yeye. Ndio maana maandiko yanasema, mbona mtumishi unataka kukufuru? Yaani mimi niwe kama Mungu? Si wewe kama Mungu, anakupa bure baadhi ya sifa za kukufanya utembee juu ya vilio, utembee juu ya machozi, maana kwa Mungu hakuna machozi. Utembee juu ya kuchelewa kwako, utembee juu ya baraka zako, utembee katika hali ya baraka, utembee juu ya kila hofu na kila kinachokutisha, ili upate kumiliki ulivyo navyo. Unajua Moja ya sababu ya wana wa Israeli walipofika Kadesh Barnea, wakafika karibu na mpaka ule wa kuelekea katika nchi ya Kanaani, wengi waliishia pale. Ni baada ya kusikiliza sauti za kuwatia hofu. Wapelelezi 10 hawakusema mazuri ambao wameyaona kule kama baraka ambazo Mungu amewaandalia na uwezo wa Mungu wa kuwafanya wasichukue zile baraka. Waliangalia changamoto na madude ambayo yangewasababisha wasipate vile ambavyo Mungu amewapa. Hata wewe unaweza kuangalia kidato chako, elimu, haufahamiki, unaangalia hali ukijiangalia ulivyo na nini, unajiona nchi Mwafrika, mtu mweusi, una thamani, yanakufungia uwezekano wa kubarikiwa kwako, uwezekano wa kuchota baraka zako, yanakuwa ni majizi yanayokuibia na nili baraka zako. Kwa hiyo kuwa makini sana unachosikiliza, kuwa makini sana unayemsikiliza, na kuwa makini unachoangalia. Biblia inasema mtazameni sana yeye. Nani? Yesu, ambaye ndio mwanzilishi na author and finisher of your faith, mwanzilishi, muasisi na mmalizishaji wa imani yako, wa imani yako, wa imani yako. Kwa Petro alipotembea juu ya maji, kwanza alitoka ndani ya boti. Kwa nini alitoka ndani ya boti? Boti inawakilisha safe zone, comfort zone, eneo la furaha, eneo la amani. Mipaka ya boti ilikuwa ni midogo sana. Yaani ukipiga hatua mbili umetoka nje ya boti umezama. Lakini uwezo ambao Petro aliwezeshwa wa kutembea juu ya maji, maana yake maji ilikuwa ni bahari ya Galilaya ambayo ilikuwa ni pana sana. Maana yake mawazo yake yanakuwa ni mapana sana, uwezekano wa kwenda mahali papana sana. Ili utoke kwenye boti ambayo umeing'ang'ania, kamaisha finyu uliochagua, marafiki wenye kufyonza nguvu uliowachagua, ili utoke kwenye kaboti kakuona mambo katika hali ya udogo sana, kumuona Mungu katika hali ya ufinyu sana, inabidi upige hatua za imani huku ukimwangalia Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu atakuwezesha kwa vile vingine ambavyo haviwezekani. Unajua Yesu aliwahi kumfanya Musa Mungu. Alimwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Manake alimfanyia kitu cha divine endorsement. Alimpa vitu vya kumfanya sifa ya kiungu ili afanye yasiyowezekana. Hata wewe Mungu amekusudia ufanye mambo yasiyowezekana. Na ili ufanye mambo yasiyowezekana, lazima uchague kumwangalia Mungu kwa imani, ili watu waseme amefanya fanyaje? Mbona unamjua huyu ni mtu mchovu, amefika fikaje hapa? Na wakikwambia unasema tu kama sio Mungu mimi niongee sasa. Mwisho ni share na wewe baraka ambayo Mungu anatoa kama mwongozo kwa maisha yetu. Sasa tukasoma tu kitabu kimoja cha some tu kitabu kimoja hiki cha waraka wa Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Waraka wa pili wa Timotheo 1 mstari wa 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Woga huu ni ule woga mwingine niliosema, bali roho ya nguvu, nguvu, upendo na kiasi. Roho ya nguvu, upendo na kiasi. Je, unataka Mungu akuweke mbali na hofu? Unataka Bwana akuze imani yako? Je, unataka Mungu akupe roho ya nguvu, nguvu za kusubiri, nguvu za kuona mkono wa Mungu? Nataka Bwana akupe nguvu kwenye mambo yako, nguvu za kiuchumi, nguvu za upendo wa dhati, nguvu za kuvumilia changamoto na mikiki mikiki ya maisha, lakini nguvu za transformational, yaani transformational power, nguvu inayogeuza maisha. Yaani hivi unavyoonekana wewe unakuwa mtu mwingine. Na si nguvu nyingine, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilipomshukia Sauli mwana wa Kishi akageuzwa akawa mtu mwingine. Je, unataka kuwa mtu mwingine? Kutoka kuwa mnyonge kwenda kuwa mjasiri, kutoka kuwa maskini kwenda kuwa mwenye ulivyo navyo, Kutoka kwenda kuwa mchovu na mdhambi uliyekata tamaa na kuwa mtakatifu mcha Mungu wa maana, kutoka kuwa ni mtu mwenye hofu na kurudi nyuma na mtu mwenye uthubutu mkubwa unaoongozwa na Roho wa Mungu. Je, unataka kuwa mtu wa namna hii? Biblia inasema Mungu huwapa wale watoto wake matakwa yao. Je, unataka haya mambo mazuri ambayo ninayazungumza sasa hivi rafiki yangu? Mungu na akutendee, amtendee na familia yako, atendee na shughuli zako, akutendee na mipango yako. Mungu akuondolee hofu. Chochote unachokifanya fanya with fear free, yaani ukiwa huna hofu yoyote. Lakini Mungu akutoe kwenye kaboti. Wanafunzi 11 walibaki kwenye liboti lile, lakini Petro alitoka akaona fursa kubwa ziko nje ya ile boti. Kama umejifungia kamaisha kako kwenye kaboti fulani hivi, kaboti fulani hivi, unakajua wewe. Unataka Bwana akupe uweza wa kutoka na kufanya mambo makubwa. Hofu ilikuzingayo isikuzamishe katika maji. Bwana akutendee na wewe pia. Basi tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya mtoto wako. Sisemi mengi sana, maana yote nimesema, na wakati nasema yule anayeamini huko alikuwa anampata na kumtokea. Baba, ninakusihi sana, kwa sababu ameomba roho ya nguvu katika saa hii, achilia nguvu za kiuchumi, achilia nguvu za upendo, achilia nguvu za kuinuliwa, nguvu za ushindi dhidi ya hofu, wasiwasi, mashaka, kujishtukia, nguvu ya ushindi wa kuheshimishwa na kutoka katika hali ya kudharaulika na kudharauliwa. Bwana, achilia kwake nguvu ya uthubutu katika mambo makubwa matakatifu na yale mazuri kwa ajili ya faida yake na familia yake, lakini na maisha yake yote kwa ujumla na nchi ambayo anaishi. Baba, achilia nguvu na uweza katika maisha yake, mwepushilie mbali na kila namna ya hofu katika jina la Yesu, amen. Mungu akufanyie na akutendee.